Sasa serikali yetu imeamua. Wapi machiefs wetu na county commissioners? Simameni tu rais aone nyinyi. Simameni machief, assistant county commissioner, hii watu ya kofia ile nilikuwa navaa zamani. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Lazima moja aondoke. Na kwa sababu pombe haina akili, hawezi amua, mwenye kuamua ni nani? Si ni chief? So hao machief, kwa sababu nyinyi ni marafiki yenu yangu na mnajua mimi nilikuwa na uniform yenu na mimi nampenda na mheshimu. Mimi nataka nimuibie kasiri kidogo tu, rais akiwa hapa. Muende nyumbani ufanye kamkutano kidogo na mama na watoto, ndio uambie mama na watoto kama unataka kuendelea na kazi ama unataka kwenda nyumba, kwa sababu hatuwezi kubali. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa, hao machifu wanajua. Rais, ukisikia hiyo makofi, hiyo ndio ukweli. Na sasa kaeni chini machifu. The decision is yours. You can make it today or tomorrow or when you want. But in the next 10 days, tutauliza report. Wewe utakuwa umeamua what you want to do. Na sisi tunasema, si tumelaliwa hapa na bangi sana. Si tumelaliwa na bangi. Huyu tata wenu ametukosea. Ametukosea sana. Kwa sababu anatukosea heshima na kutudharau. Sasa akitembea hapa, ile mtu mwanaandamana na yeye ni ile mtu naitwa Wajackoyah, alisema watu wakuze bangi na wakunywe bangi. Sasa ukija hapa katika Kirinyaga na Wajackoyah, si hiyo ni kututusi? Huyu mtu alitangaza mchana ati watu wakuze bangi, bangi ni nzuri. Wewe unasema ni kiongozi katika Mlima Kenya. Yule mtu mnatembea na yeye ni yule alisema ati bangi ni nzuri. Na hapa tuko na shida ya vijana. Lakini nimepima juzi, unajua Your Excellency, sikuwa nimeelewa kwa nini viongozi tunaheshimu ambaye ni watu tumeona miaka mingi, sijui ni kasumba gani wanavaa sufuria kwa kichwa. Lakini tumekuja kuelewa kama wewe unatembea na Wajackoyah utakosa kuvaa sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo Your Excellency, Rais wetu William Ruto, mimi nataka nimtetee governor na hao watu ya Kirinyaga. Unajua pale katika serikali yetu mimi ndio niko na kitabu ya ile maneno ya shares. Na I want to confirm, Your Excellency, in your government, the people of Kirinyaga and their governor and the leadership, they have very.